Upendo na watu unaofanya nao kazi.
La mwisho ile hapa, umeondoka na tuzo mbili. Una dedicate kwa nani? Nani tunampa hizi tuzo? Neno lako la mwisho zuri ambalo unaweza.
Mimi naweza kusema hizi tuzo ni nawashukuru mimi familia yangu walioniombea sana. Nawashukuru Watanzania wote. Wapo Watanzania ambao walionyesha upendo mkubwa sana. Walinipigia simu, wakinipa moyo, wakinipa nguvu. Wote hizi tuzo ni kwa ajili yao, sio kwa ajili yangu mimi, kwa ajili yao wao.
Tunashukuru sana.
George, umekuwa mmoja kati ya wachezaji ambao unatazamwa sana sasa hivi na Watanzania wengi, na watu wengi wakawa wanajaribu kukulinganisha na wachezaji wa kigeni, na wewe huu ni msimu wako wa 4 kama sikosei kwenye ligi, utanisahihisha, lakini hapa ndio umeanza kupata mafanikio. Nini chanzo cha wewe kuonekana sasa hivi na umecheza muda mrefu ligi?
Mimi naweza kusema ni mtu ambaye najifunza. Sehemu nilizopita nilikuwa nachukulia ni funzo. Kwa hiyo nilikuwa nachukulia ni sehemu ambazo najifunza, lakini kwa sasa nadhani yale mafunzo nilikuwa najifunza sasa hizi nimeanza kuyafanyia kazi. Sehemu gani nilikuwa nakwama, sehemu gani niliteleza. Sasa hizi naanza kufanyia kazi vile vitu ambavyo nilikwama.
Tetesi za wewe kuhama zimekuwa nyingi sana, unazizungumziaje?
Mimi naweza kusema wakati ukifika, ni wakati ukifika. Wakati ukifika kila mtu atajua ni wapi naenda kucheza.
Hutamani kuondoka nje ya nchi ama kwenda kwenye moja ya vilabu vikubwa kutafuta changamoto zingine?
Mimi natamani kwa sababu mimi malengo yangu ni kucheza mpira, wa kufika mbali zaidi. Kwa hiyo nadhani wakati utakapofika taenda kufanya kazi huko.
Mpaka sasa ni vilabu vingapi vimesha kufuata kujaribu kuomba huduma yako?
Ofa ni nyingi, tunazifanyia kazi. Zipo za ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo zote zinafanyiwa kazi. Itakapofikia wakati kama nilivyosema awali, kila mtu atajua ni wapi naenda kucheza.
Mazungumzo yako na kocha inaonekana kwamba ni mazungumzo makubwa ya kujaribu kukushawishi ubaki uendelee kucheza Geita. Ni vipi wewe umeyapokeaje?
Mimi naweza kusema mazungumzo ni mazuri na Geita ni nyumbani, Geita ni familia. Lakini mimi kama mchezaji naangalia sehemu ambayo naweza kufanya kazi ni kwa maslahi yangu nzuri. Kwa hiyo kama maslahi itakuwa nzuri na familia yangu ya Geita, nitaendelea kubaki. Kama maslahi itakuwa nzuri sehemu nyingine nje ya nchi ya Tanzania, nitaenda kufanya kazi. Mimi ni mtu ambaye nafanya kazi sehemu yote.
Umekuwa ukishindanishwa na Mayele na mitandao imekuwa ikiandika vitu vingi. Wewe unaonaje ukiona kwenye mitandao, na pia ni maisha ya kila siku ya mashabiki kukulinganisha na Mayele, lakini pia na mitandao ikiandika vitu mbalimbali?
Mimi naweza kusema mimi ni George Mpole, mimi siwezi kushindanishwa na yoyote. Mimi ni George Mpole, Mayele ni Mayele, na mimi ndio top scorer msimu huu na itabaki hivyo.
Unakubali kiwango chake?
Ya, namkubali, ni mshambuliaji mzuri, mshambuliaji kiongozi na anastahili, ana sifa zote.
Asante.